Kutimiza miaka kadhaa, lakini pia watu wengine wanaweza kujiuliza sana kwamba mbona birthday hii imekuwa tofauti sana na birthday zingine ambazo umeshawahi kuzisherehekea. Imekuwa tofauti, umeingia mtaani na kuwapa ambao watu wenye mahitaji kama hivyo chakula umegawa. Kwa nini imekuwa hivi na si kama ambavyo unafanyaga siku zote?
Tumetoa chakula, tumetoa nguo za ndani, crop top, tight, boxer kwa watu wa kiume. I think kuna vitu vidogo sana, they say little thing called love, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini mahitaji madogo madogo sana yanatutatiza binadamu. Kama mimi mwenyewe nimekuwa kwenye mazingira nimevaa chupi moja kwa muda mrefu na mamangu alikuwa hai, unanielewa? Kwa hiyo najua hiyo hali. Au unakuta labda mtoto wa kike nguo ya ndani inamtatiza, tunapata period kila mwezi, unaelewa? Kuwa mtaani hakumaanishi kwamba wewe period imekata. Unanielewa? Yaani bado utapata period, utapata siku zako, hedhi ni kitu ambacho amekiumba Mungu. Kwa hiyo sio kila muda, kila mwaka mimi nikienda nitoe pedi kwa sababu sina kampuni ambayo nasimama nayo. Hapana, naweza kufanya vitu vingine. Na nahisi hata kwa sababu yao wameweza kunifanya nimepata riziki. Na hawajui. Mimi nilienda sehemu kwa ajili ya kuomba sponsorship. Nilivyomwambia tu Jay, nina shida. Nataka kuwapa kitu watu ambacho labda hawategemei watapewa na mtu tu barabarani. Kwa sababu hakijakaa kwenye thamani sana, ila mwanamke ni vazi la ndani, mwanaume vazi la ndani. Yaani wewe unaweza ukavaa nguo zako nje, ila ukivua nguo kama nguo yako ndani mbaya, yaani wewe ni mbaya. Umeelewa? So I was like, let me do this. Na kitu kingine kinachomtesa sana Mtanzania, unaambiwa Mtanzania amani yake ni tumbo. Ikiwa tuna njaa tunafanya chochote. Sio Mtanzania, mimi duniani. Homeless people au watu wenye uhitaji au wanatuoshia magari na kutuambia sijui nipe buku 200. Sio kila muda unakuwa nao, lakini kama unaweza kuwapa wote kwa mara moja zaidi ya 200, ndio nimeona. Alafu birthday yangu hii pia I think nimefanya vitu vingi vya kumpendeza Mungu, vya kutokumpendeza Mungu pia. Unajua mimi binadamu nishatumia gharama nyingi kwa ajili ya kutaka watu wanione boss baby mjini, taka master wenzangu waje, lakini kuna muda mwingine unapata fedhea, unapata makasiriko, hasira.
Yeah. Sure.
They don't really appreciate unachokifanya, si ndio?
Yeah.
Ile ni pesa na yale ni mapambo na ile ni thamani unawapa. So this time I just see like instead of kwenda kuwatafuta na kualika mialiko, nilipie kadi, ni print majina yenu moja moja. Maana kila mtu ana jina lake, naanza na Shiva, mwingine ni Aoma, mwingine anaitwa Nganga, mwingine Kwasu. Kwa hiyo unakuta hawa Wachina ni product tu na sisi wote ni Wachina.
Sure.
Yaani wewe ni wasema msaliti, unajua wewe Mchina si umeimportiwa, mwenyewe niko imported hapa.
Ndio.
Kwa everybody is special. But what about these people? Are they feeling special like we feel navyoalika, navyowafuata, navyowapikia, kwa sababu unashona gauni unahisi you are so special? No. But these people, they never knew nakuja, they don't know me, but I feel home, bro. I feel love kwa mara ya kwanza. Yaani unajua ile kuna mtu anakuja kwenye party yako anapendeza kuliko wewe sasa.
Ndio.
Anakunyong'onyeza. Unamwangalia wewe nilikutuma. Hujui kama hii rangi nimevaa birthday girl. Haya yote ya nini tuamke asubuhi kwenye viblacket vya kutrend. So this time I think si kama hatutokula bata. Tunakula bata tena, nahisi ni Alhamisi ijayo jiniele mwa pale.
Ndio.
Kinanuka mbaya. Tunajua nikishusha nashusha chupa.
Ndio.
But before sijafanya hivyo, nimefanya nini cha kufanya hata mtu aseme Gigy kweli birthday yake this time kakua. Mimi nataka watu waone ukuaji wangu.
Okay.
Sababu nishafanya mengi baba.
Kuhusu mama yako ulikuwa na posti kwa sema kwamba hujawahi kujisikia vibaya kuposti teaser ikakushinda mpaka juzi ulivyokuja kuzungumza kama vile. Pengine labda leo ni birthday yako pia unaweza ukalizungumza pia kwa sababu ni siku yako hii.
Yaani kuhusu mama yangu mimi ndugu yangu ningemwacha tu. Yaani mimi mama yangu nahisi amenikuza kwenye mazingira ambayo yeye alikuwa anajua ba ananikomesha, ananitoucha, mimi amenifundisha sana. Mimi mama yangu amenipiga sana honestly. Na hajawahi kupigwa mtoto kwenye familia yetu. Nimepigwa sana. Ila na mimi nimeishi kwa kuamini mama yangu anipendi. Mpaka labda utu uzima unajaribu kuobserve, na mamangu sio kiumbe rahisi kuishi naye kaka. Kwa mamangu ni binadamu ambaye ni kama mama wengine, lakini mamangu sio mama yako. Nikiongea hii kauli watu wangeielewa, wakainyambua, wakaichambua, afu akabaki mama yake Gigy ni mama yake. Cause you come and judge me, lakini ataniomba msamaha. Sababu anajua ananikosea. Na ningekuwa nimezaa Marekani, mimi mamangu sasa hivi ningemfunga. Ananikosea. Ila kwa Afrika, we mzazi anakosea vipi? Si umenielewa? Akosei. But to speak of my mom, nilimkosea kweli. Na namkoseaga sana. Nimeanza kumkosea mdogo. Si umenielewa? Lakini siamini yeye pia mzazi hajawahi kunikosea. Umenielewa? Ile siku nilikuwa na maghadhabu yangu, nilikuwa nimevurugwa na mambo yangu. Lakini mimi pia ni mtu ambaye nakosea bila kujua pa nakosea. Nikiona ndo naona nimezingua. Na ni mzuri kwenye kuomba msamaha. Hata wewe kaka. Nikijua hapa mimi nimezingua, mimi nakutafuta hata kinyama, mwanangu nimezingua, nisamehe. Yaani nina ile kitu kujirudi because I know tomorrow is not my day. Today is my day.
Today is my winning, tomorrow is God, Jah blessing and everything. Kwa ninapohisi nimemkosea na nimetambua namwambia, ila yeye sasa anaweza. Mamangu jamani, kama anaona interview ajifunze ka.
Sasa sema nikikumbuka kuna dress ulivaa katika ule usiku wa Harmonize, uliisifia sana ukasema Zamaradi sijui ndo alikuchagulia ile dress ile.
Yes.
Ulikipendea nini?
Bei yake nilishtuka, mimi siwezi kununua ile.
Kuna cost kama kiasi gani?
Ile gauni milioni 2 wewe. Nikasemaje? Kumbe ngoja mrudi hivi mnanibana. Ngoja hata kuongea kwanza nipumu. Kumbe haya magauni wanaovaa kina Zendaya, si Ariana Grande, haya magauni bei. Kwa sababu gani? Wewe hamna gauni na uzuji milioni 2 kodi ya mtu miezi 6 jamani. Na mimi ile nimevaa siku moja, lakini Zamaradi ni manager ambaye aliniambiaje, ushavaa mibano mingi. Ushakuwa Gigy wa aina nyingi, ushakuwa Gigy ambaye watu wanategemea. Yule bodaboda kakopa na anadaiwa. Unaendeshaje boda vile? Umenielewa? Jamani. Hiyo pikipiki poka poka. Mbona hatupokea?
Aha.
So unajua kwenye mimi nimeshabanwa sana. Nishavaa sana nguo za utupu. Na hisi hata brand yangu imekuzwa kwa kuwa mtupu ya. Nimetoka huko, si ndio? Lakini sio ujanja, hizo vitu pia vinapita na kuna muda unafika unaona dai la jamani nimevuka viunzi. Kama hadi hili nimelivuka hakuna jipya la kuni surprise. Jamani naumwa macho, macho yangu yamejaa matongo tongo. Nimechoka. So it's matter of kwamba muda ambao nahisi alikuja kuni inspire, hakuni inspire tu kwa sababu ataka nivae gauni la kushona kubwa, aliniambia pia na kununulia nguo ambayo kwanza kibei nahisi hujawahi kuvaa. Mimi vile vitambaa navyovaga mimi naunga unga, ila nikiulizwa interview naongezaga sifuri, ila pale nilinywea ile gauni kwani haiuziki na nataka. So I think anataka so anataka na mimi niko willing kubadilisha brand yangu na maisha yangu, kwa sababu mbele kuna tisha. Mbele tunamhitaji sana Mungu, haswa vijana. Mtoto wa 2000 na mtoto wa 1900 na wa 2000 kazeeka. Kwa hiyo inabidi tuogope mwisho wetu.
Sure.
Tujitunze. Kama unapata muda sasa hivi kumkumbuka Mungu, mkumbuke mapema. Tusali kabla tujasaliwa. Hata hii kuja hapa pia ni moja, mimi kuna vitu napitia and nobody there. Kwa nini leo nifanye party nikaite nobody, everybody? So I think there's someone, somebody, some people ambao ndo wao.
Gigy, zungumza na watu wako ambao leo unasherehekea birthday yako kwa maana siku ya kesho, wote ambao wanakutazama
Yes. Watu gani?
Marafiki
Watu wetu
sasa
zako, mashabiki
bwana hawa.
watu wetu, mashabiki zako.
zako,
Marafiki zangu mimi.
ndugu zako.
Gigy Marcelo unawezana nao sana leo wanakuona.
No, mimi naweza kuongea na wanaume zaidi ya mwanamke. Mwanamke ana akili hafifu. Wanawake wana akili ndogo, wanawake wana wivu. Mimi sikwambii, simshangai mwanamke kwa sababu nikisema namshangaa mwanamke inabidi nimshangae mama yangu sana. Mwanamke ni mtu ambaye ubongo wake sijui mfupi. Mimi sina akili ya kike kabisa. Ndio maana niko hapa. Mwanamke anawaza niuze gari ninunue mpya, ila mimi siwazi, nawaza niongeze gari. Ni wanaume wanafanyaga hivyo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo saiko yangu kubwa ni wanaume, mabrother kama nyinyi, na Jonijo ndo mwanangu best friend BFF. Hapa anapoongea yuko kwenye ndege, natamani kuipeleka mbele ile ndege ya China ifike Dar for me. So kwa mashabiki zangu mimi nawapenda sana. Bila nyinyi hata hizi interview zote hazina maana. Hata huyu viewer wa kwenye hii channel sasa hivi sidhani kama hata kama yeye atumheshimu ana umuhimu. Mimi namshukuru yeye na Mungu kwa kumweka hata pale ananiangalia, kwa sababu afya zetu ni mata. Na pia siwezi kusema asante ya kutosha, kwa sababu hapa nyinyi nataka mzime kamera niwashukuru na nyinyi. Out of mimi pia sio mtu wa kutenda wema nikauonyesha. Leo watu wameniomba, Gigy, you wanna do this? Can you go with camera? Ngambia jamani, kamera tena. Sio kana kama tunatafuta kiki. Akaniambia Gigy, people do things. Watu waone. Mbona ukienda club ni mabaya wanakusema na unaonyesha. Mbona ukichambana na baba mtoto wako tunaona. Sasa hiki pia tuone. So I think I'm inspired with this na nitafanya zaidi na naendelea. Kama kuna mtu namkela anye boga, kunya tembo pumbavu. Bwana mimi nawapendaga, watajua wenyewe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.